Kupitia video hii nitakuelekeza namna ya kuposti WhatsApp status zikiwa katika quality nzuri. Hapa nazungumzia zile picha ambazo zina support HD na zile picha ambazo pia hazisupport HD. So kwa kutumia trick hii utaweza kuposti WhatsApp status zikiwa katika quality nzuri, na njia hii uzuri ni kwamba inatumika katika video pamoja na picha. So guys, make sure kwamba unanisikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa sababu nina madini mengi ambayo nitakwenda kuelekeza kupitia video hii. So guys, pasipo kupoteza muda, let's start. Mimi naitwa Joseph Leonard na hii ni Joseph Leonard 78. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanye ili ukaweze kwenda kupata WhatsApp status ambazo zikiwa katika quality nzuri, hakikisha kwanza una save namba yako. Utaingia sehemu pa kupiga simu, then utaandika namba yako na baada ya hapo utaisave namba yako. Na uzuri pia wa njia hii inatumika katika simu zote, either Android ama iPhone, lakini pia inatumika katika app zote za WhatsApp, either WhatsApp Business ama WhatsApp Messenger. Then utakwenda katika hii sehemu ya kujitumia message, utakuja hapa kama unachagua kumtumia mtu mpya message, then utajichagua wewe. So then baada ya hapo utakwenda kujitumia hiyo picha ambayo wewe unataka uipost. I mean, unaenda kuselect ile picha ambayo wewe unataka uipost. So utaingia hapa sehemu pa kuchagua picha. Na kama hivyo guys, ukishachagua picha yako kwamba hii ndio picha ambayo mimi nataka labda ni iposti katika status yangu iwe katika quality nzuri. Ukiangalia upande wa juu kabisa kuna hii button imeandikwa HD, imekuwa imewaka. So hakikisha unaigusa hiyo button na then unagusa hapa HD quality. So baada ya kugusa hivyo na maanisha kwamba utakwenda kugusa hii button iliyoandikwa send. Na ukishagusa hii button iliyoandikwa send, inamaanisha hii picha utakuwa umejitumia wewe, na kama umejitumia hii picha kwenye simu yako imekuja kama HD. As you can see, upande wa kushoto wa hii picha hapa chini kuna hii button imeandikwa HD. Hii ikimaanisha kwamba hii picha ipo katika HD quality. So guys, kwa kusema hivyo, kwa kuwa picha hii ipo katika HD quality, inamaanisha pindi utakapoiposti katika WhatsApp status yako, ambapo utaiselect kama hivyo na then utagusa hii alama ya share. So then utagusa hapo na baada ya hapo utachagua kwenda status na hapa chini utachagua uongeze na description yako au maelezo ambayo unataka yaende na hii picha, na hii picha itaenda katika status yako ikiwa katika quality nzuri. So then utakwenda kugusa send. So inamaanisha hapo WhatsApp status yako picha yako itakuwa katika quality nzuri. Okay, hapo itakuwa hiyo ni njia ya kwanza ya kutuma picha ambayo itakwenda na quality ya HD. Lakini pia nakumbuka au nafahamu pia kuna zile picha ambazo ile HD pale juu inakuwa haiwaki. Na nikiongea hivi namaanisha kwamba kunaye picha za design hii. As you can see hapa juu hii HD haijawaka. So inamaanisha picha kama hii huwezi ukaituma katika WhatsApp status kwa sababu pia ukiituma itakwenda katika low quality, haitakuwa katika quality ya HD. Sasa ni nini kifanyike ili hii picha iende katika quality nzuri? Okay guys, so then hapa kitu ambacho wewe utahitajika kufanya ni kwamba utatakiwa uingie katika browser yako yoyote, either Google, uingie Chrome, Firefox ama Safari katika device yako yoyote. So guys, kwa siku ya leo mimi nitakwenda kutumia Google. So nitakwenda kutumia Google, lakini pia ukitumia Chrome njia ndio hizi hizi. So then ukishaingia Google utaandika image upscale cutout, utaandika image upscale cutout pro. Baada hapo utaisearch. Ukisha search utagusa hii option ya kwanza imeandikwa Cutout Pro AI Image Enhancer and Image Upscale. So kutumia hii AI tool tutaweza kuongeza picha yetu katika HD. I mean kwamba hata tukipeleka WhatsApp tutaweza kuruhusiwa kuiweka katika HD. So utakwenda kuigusa hii link ya kwanza, na then baada ya kuigusa hiyo link utasubiri kidogo itarudi kama hivyo. Then baada hapo utahitajika ku upload picha. So guys, unaweza kuona hii AI inafanya vitu vingi, inaongeza quality na vitu vingine kama hivyo ya. So then hapo utakwenda kugusa upload picha, ambapo utahitajika kuweka picha yako ambayo wewe unataka ukaiposti WhatsApp status ikiwa katika quality nzuri. So then nitakwenda kugusa upload image. So baada ya kugusa upload image, then utakwenda kugusa ile picha ambayo wewe unataka Iende katika WhatsApp status yako ikiwa katika quality nzuri. So mimi nitagusa hiyo hapo, na then nitagusa upande wa kulia juu kuna button imeandikwa done. Ukishagusa done, then utasubiri. Hapa chini unaweza kuona kwamba inafanya mchakato, I mean iko loading. So then guys, after sometimes unaweza ukaona kwamba baada ya picha yangu kuwa imeshakuwa enhanced, unaweza kuona inaletea picha hiyo hapo, so imeshakuwa enhanced. So then hapa chini kuna download mbili, kuna download ambayo imewaka rangi ya pink na kuna hii download ambayo iko kwenye rangi nyeupe. So then hapo unachotakiwa kufanya utagusa hii download HD, hakikisha unaigusa hii download HD. So then ukiangalia upande wa juu inamaanisha kuna file imekuwa download ambayo lina cost MB 5.86 na hapa nimeandikiwa open. So baada ya hapo unachotakiwa kufanya utaingia katika WhatsApp yako pale pale ambapo ulijitumia picha ya kwanza, na then utagusa hii alama ya kuupload ile picha ambayo sasa hivi itakuwa katika HD. So guys, as you can see, picha hii imekuja katika HD kama nilivyokuwa nimewaambia. So guys, unaweza kuona kwamba trick hii inafanya kazi vizuri. So then ukiangalia hapa HD juu imewaka tofauti na picha ya kwanza ambapo tuliona HD ilikuwa haijawaka. So then utagusa hii HD na then utagusa HD quality na then utaiposti, utajitumia hii picha. So ukijitumia hii picha nayo hapa chini itaandikwa HD guys. So inamaanisha picha hii ipo katika quality ya HD. So then guys, unachoweza kufanya hapa ni kuituma picha hii katika WhatsApp status yako. So then baada ya hapo utagusa share hii hapa na then utaipeleka WhatsApp status yako, then unaweza ukaweka description yako ama maelezo yako na then ukatuma picha hiyo. So I mean kwamba picha hiyo itakwenda katika WhatsApp status yako ikiwa katika quality nzuri. So guys, kufikia hapo mimi sina la ziada. Till next one, bye.